Je, unafahamu kuwa huduma ya tafadhali nipigie kwenye simu zetu hizi ambazo tunatumia kila siku ilikuwepo tangu zamani katika simu za mezani, na miongoni mwa makundi yaliyotumia sana huduma hii ni wanahabari? Fuatana na mwanaarifi wetu Joakim Kapembe kukuarifu kwa kina kuhusiana na taarifa hii.
Zama zimebadilika, maendeleo nayo yamezidi kushika kasi. Sekta ya habari nayo imepiga hatua, japo hatuwezi kusahau tulikotoka.
Unapiga picha kutumia zile kamera kubwa zile VHS, unakuwa na mkanda mkubwa. Unapiga picha yako, hakuna kuedit wala nini, unachukua kama ilivyo ule mkanda, unautia ndani ya bahasha, unaufunga vizuri, unapakia kwenye basi, unakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo habari ya leo unaweza kaiona baada ya siku 2 au 3, inategemea na ukubwa wa habari.
Moja ya sifa ya habari ni kuwa ndani ya wakati. Enzi hizo takwa hili lilipata kikwazo.
Unapeleka habari kule kwa kutumia reverse call. Unakwenda kwenye kibanda cha simu pale na operator, unamwambia naomba reverse call mara fulani. Wale wanakupigia wewe unaweza kuongea kule na mwandishi wa habari wale zamu kule ama mhariri kwa kusoma ile habari yako ambayo imeandikwa kwenye karatasi. Wao kule wanachapa kutumia telex. Kwa hiyo anachapa huku unaongea, mtu kule anachapa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata wakati mgumu sana.
Ugumu haukuwa kwa waandishi mikoani pekee, bali hata waliokuwa chumba cha habari.
Tunakwenda tunachukua faksi ambazo tayari wawakilishi kutoka mikoani wameshazituma na zilikuwa zinafika sehemu moja ya Extelecom. Tunakwenda pale tunachukua rora ndefu sana, alafu ukishafika newsroom unaanza kusoma ile story kutoka mikoani.
Uandishi wa habari ya televisheni au kuhitaji mswada pekee.
Unapokuwa unapiga picha kwenye zile kamera kubwa zilikuwa zinakuonyesha kabisa kwamba unapotaka hiyo habari yako iwe ni labda ni kuanzia insert number fulani mpaka insert number fulani. Kwa hiyo unaainisha, unaandika kwenye habari yako.
Zama zimebadilika na teknolojia nayo imekuwa. Leo hauhitaji tena reverse call wala simu za mezani.
Siku hizi ni simple tu, hata ukiwa umekaa kwenye gari, hata ukiwa unatembea barabarani, unaweza ukaandaa story na ukatuma story kaenda kwa wakati.
Utendaji kazi umerahisika kutokana na kukua kwa teknolojia. Kazi zinafanyika mahali popote, muhimu kuwe na mtandao. Kwa kutumia kompyuta mpakato ama smartphone, unaandika habari, unaihariri na kuituma. Ndani ya dakika tayari inakuwa chumba cha habari. Zama za kuzungusha hazina tena nafasi. Miundombinu ya barabara imeboreka, lakini haitumiki tena kusafirisha habari. Habari zinakufikia hadi kiganjani. Joakim Kapembe, TBC, Manyara.